Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa, wameweza kuchukua video ambayo inamuonesha Aristote akiwa anamsifia kwelikweli Irene Uwoya kwamba yeye ndo boss, ndo tajiri
Yep. Yep. Na kwamba hatangazi matangazo huyu.
na hatangazi matangazo. Kwa hiyo unaweza kuona Aristote anampiga madongo Wema Sepetu Tumsikilize hapa Aristote.
Kwamba Wema hatangazi matangazo ya waganga huyu.
Posti waga ha? Hamna mchango. Oh, sijui kadi naomba mnichangie, hamna.
Nimeambiwa mda kununua NS jamani, nimeambiwa mda kununua kichanganyio, naomba irudiwe, naomba irudiwe, Kitu irudiwe.
Eh? Aristote, naomba irudiwe. Aristote, naomba irudiwe. Irene Uwoya still number one, still number one. Jamani, Irene Uwoya aposti matangazo, aposti matangazo.
Na roho yake wataposti sana watu
Irene Uwoya aposti matangazo ya Aristote, aposti waga ha?
miezi 6 nakula.
Hamna mchango.
Sasa ukiangalia hayo maneno ya Aristote, Team Zari wameyafurahia kwa sababu tunafahamu Wema Sepetu hapatani na hawa
Aristote. Hawa watu. Lakini Wema Sepetu naye anahusishwa na Team Zari anapenda ugomvi kwa sababu Wema Sepetu yani kesi yake waga ni ndogo sana, yani ile tu labda anaishi maisha yangu vitu kama yani vidogo vidogo sana, lakini wenyewe ukishaongea tu kidogo tu kuhusiana na Zari the Boss Lady wanachukua kwa ukubwa, wataendelea kila siku kuongelea wewe ni wewe, wewe ni wewe.
eh? Eh.
Hamisa nani Wema Sepetu yupo kimya, na lakini wenyewe wanaendelea kumwataki, hana neno lolote. Lakini ndo hivyo, ndo hivyo mashabiki kama mashabiki zake wameishiwa nguvu ya kumtetea, acha wale wapinzani waendelee kumsimanga
Sasa hapa bwana Zari Nation wamekuja na kuandika kwamba kwa staili hii mtamfanya Bizinduna depression imalize,
kwamba ambaye ndo Wema Sepetu.
ambao ndio Wema Sepetu.
Sawa sawa.
Anasema ila Bongo Movie jamani, natamani nimtaje sponsor wa Irene Uwoya, ila nahisi nitaishia Central.
Okay, anayewezesha mambo yote
Yeye anayemwezesha Irene Uwoya, kwa sababu Irene Uwoya anaonekana ni mdada ambaye anapendeza na pesa, lakini haijulikani inatokea wapi.
ana pesa. Nimeona pale alikuwa anamtuza mamake pesa, ameshikilia bandari hivi, nikasema huyu mdada mbona ana pesa nyingi hivi? Nikasema kwa nini? Kwa nini? Nikaanza kujiuliza laka laka akili zangu mbovu. Nikasema kwa nini zile asingempa tu mama nyumbani? Kwa nini hajampea mbele ya watu makamera nini? Kwa nini mama, kwa nini simpe mama bana sijui ni nini, anatoa shukrani kwa mamake, unampa fungu mama.
Hamna, unajua mastaa lazima kila kitu kiwe wazi.
Hivi mastaa kwa nini wanapenda kuhesabu ile moja moja hivi, narusha moja moja? Weka fungu kama una pesa. Sio unaogopa kutoka haraka haraka pale kule mbele. Kwa sababu kwa mfano alikuja na fungu moja bila pesa, 10,000 nyingi sana, akafika alikuwa ameshikilia akawa anarusha moja moja, moja moja, moja moja.
Kama zaidi ya milioni 10 pale.
Lakini kama mimi nifika tuna bwana niweke hata laki laki, kwa fungu la kwanza, la pili, unafika na tap ya hapo maisha yote unatembea zako.
Mafungu ila.
Sasa kale moja moja unachosha watu.
Akiendelea kwa kusema kwamba ila Wema kwa nini alikata utumbo jamani? Yaani ile shepu ulikuwa ni fire. Sasa hivi umekuwa kama mjusi maisha haya. Amemwona Irene Uwoya hapo jinsi ambavyo amejaa nini.
Kidogo amekaa nini mwili lakini si yeye mwenyewe ndo alipenda.
Sasa Wema Sepetu, hawa.
Watu ambao walikuwa wanasema kwamba umenenepa, umependeza, umekuwa kama nyumbu. Umekuwa ovyo ovyo, si akasema kweli si na mimi pia kazi zangu haziendi fresh kwa sababu ya unene. Acha nijitahidi kupunguza mwili, kapunguza mwili lakini bado watu wanamsema. Binadamu ni kazi sana kuwalizisha wote. Inabidi sometime uishi maisha yako mwenyewe, usitake usipangiwe na watu maisha.
Kweli.
Fanya kitu ambacho kama hiki ni sahihi kwangu, acha nikifanye.
Kweli.
Fanya kwa moyo wako wote. Yaani hivyo usiendeshwe na mtu. Huyu atakwambia hivi umenenepa, utasema siku nimenenepa. Kuna mtu atasema kwamba utakonda, umekonda, yani umekuwa ovyo, bonge baki vile vile. Kwa bora sikiza moyo wako unasemaje, kama ninenepe au ni balance, nibaki katikati, wewe mwenyewe ndio utakofanya.
Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema, Lokole kasema Wema atabakia kuwa Wema. Shughuli ya mtu mwingine bati anaongelewa mwingine, hata kwa kodi inayojifungua, kwamba shughuli ya mtu mwingine anaongelewa mtu mwingine tena kwa kodi inayojifungua.
Yenyewe.
Okay, kwa sababu anasema tena posti matangazo, maana hiyo ni kodi.
Watupostiwa magawaganga.
Lakini
Imeshaji iko wazi kabisa kwamba bora hata ungeficha ficha tu kama
Juma Lokole yeye, Juma Lokole Ye kitu ambacho anasema ni kwamba Wema Sepetu aache, lakini hampondei.
Hicho kitu alichokifanya.
Lakini Aristotle yeye anampondea
Anampondea moja kwa moja, posti matangazo ya waganga. Kwa sababu na ndo star wetu. Najikuta tena hapo manake unakuta unaona kwa hivyo na roho ndogo kashamweka ni adui yake. Kwa hiyo Sepetu akasema huyu asi kuanzia leo Aristotle ni adui yangu.
mkubwa.
Wanawake walivyo na roho ndogo, yaani si mimi si yote kukuta hata anapigana na nyoka. Bora tu nimsaidie nyoka, nikaendelea kumuuma vizuri. Kwa anataka awe adui yake, anakuwa adui yake kweli.
Huyu hapa anasema kwamba da mpaka huruma maisha haya. Juzi shosti wake naye alikuwa anamsema somewhere eti anaposti waganga wakati ni best friend wake. Jamani,
Nani huyo tena? BFF yake nani? Ni nani au Aunty Ezekiel?
Juma Lokole labda.
Juma Lokole? Okay, Juma Lokole si ndo kamsema jana, ndo kasema kwamba
Huyu yeye ni juzi.
juzi labda kana Aunty Ezekiel wa nani?
Nani sasa? Kwa sababu kwamba Wema alianza kuzama the moment she did what she did to her body.
Alianza kupotea manake. Akaanza kupotea kabisa, akaanza kupungua, sifa nini zikapungua kutoka alipotengeneza mwili wake. Haya bana.
Watu na mambo.
Dunia ina mambo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini hata yuko sawa sasa hivi, sio tofauti na zamani. Unajua sisi mimi nimeshamzoea macho yangu, si kanenepa, si ni macho yangu tu yamemzoea. Oh, mtamzoea tu hivyo hivyo kawaida. Lakini mbona si miaka imeenda kabisa.
Sasa alafu hata kama ana mwili mbaya mbona kivaga na waka?
Anapendeza mpaka anawakilisha ambao wanajifanya wana mwili mizuri si ni nini.
Wana mabode makubwa.
Mtoto yuko vizuri bana, wasimseme sana Wema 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 Wema, imeenda karudi Wema mpaka atakuwa na mtoto wa watu aishie kwa sababu ya maneno ya watu. Nataka mwache enjoy bana maisha yake.
Kweli. Huyu hapa mwingine anasema kwamba tangia akate utumbo kila mtu anamdharau. Kwa sababu kwamba nampendaga tu Irene, anaishi maisha yake, hana muda na mtu. Ila kweli eti?
Irene yani ni miongoni mwa wadada ambao
Hata bifa haijawahi kufanyika kabisa.
labda kipindi kidogo ikazuka test kidogo, hiyo ndio kidogo ilishtua shtua watu, lakini ni dada fulani ambaye ni mtu ambaye anafanya mambo yake, yuko busy na mambo yake, hujui hata yuko na nani, mahusiano yuko na nani, wala hujui hata yuko yani sio kusema kama ni watu ambao wameshakuwa wakajielewa, unaona ule utoto utoto ule ubongo movie movie ukaisha, kama sisi tupo kwenye maisha asi, mimi nina mtoto mkubwa yeye Krish, kwa hiyo nikiendelea kufanya mambo ya ovyo ovyo, mtoto atakuwa ananiona sometimes nakuwa namwaibisha mwanangu, kwa hiyo inabidi nijiheshimu na behave kwamba acha nifanye hivi niishi hivi, vitu kama hivyo.
Na taste chocolate. Sawa kabisa.
Kwa hiyo yuko vizuri kikweli, sio mtu wa drama, sio mtu wa ashatoka kule, mtu mzima sasa hivi.
Kweli. Kwa sababu kwamba Aristotle ni balaa, hakuna matangazo ya waganga. Nyumbu uko wapi? Wanakusema huku. Kwa sababu kwamba Aristotle hajawahi kuwa na akili jamani. Kwa sababu kwamba hivi kwani jana hakwenda? Kwa sababu kwamba watamuua nyumbu jamani. Hebu assume kama angekuwepo Wema Sepetu, kweli akina Aristotle angepata ujasiri wa kusema hivi?
Wasingeongea.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.